Niwaombe Watanzania wenzangu, hasa wananchi wenzangu wa mkoa wa Dodoma. Kilimo tumezoea kinafanya wale watu wa kawaida. Kumbe unaweza ukawa ofisini, unaweza ukawa shuleni, unaweza ukawa chuoni, umepata zako boom kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameongeza mikopo kwa wanafunzi. Ukipata ule mkopo shilingi 200,000, nenda kalime na Jatu, ndani ya miezi 3 hautategemea tena mkopo, utalipa mkopo wa serikali na utaendelea kujisomesha mwenyewe huku ukiendelea kulima. Maana yake ni nini? Maana yake baada ya kumaliza shule au baada ya kuwa na kazi yako nyingine, unaweza kuendelea kujipatia kipato kinachotokana na kilimo cha kwa ndugu zetu hawa Jatu, ukaendelea kufanya mambo mengine na ukakua kiuchumi. Lakini sisi kama mkoa wa Dodoma ni waombe viongozi na waasisi wa Jatu, na walisema vizuri sana hapa machifu wetu, sisi alama yetu hapa ni zabibu. Mmeitaja mikoa mbalimbali ambayo mna mashamba, mmetaja mna mashamba Morogoro, mna mashamba Manyara, mna mashamba Tanga na mahali pengine kote ambako mmepataja. Lakini pia tunawakaribisha na tunayo ardhi, mje mlime na sisi zabibu. Zabibu ni urithi wa Dodoma. Zabibu ni utambulisho wa Tanzania duniani, kwa sababu ni nchi pekee ukanda wa East and Central Africa ambayo inalima zabibu na kuweza kuvuna mara mbili kwa mwaka. Sasa kwa huu utaratibu ambao mmeuanzisha kwamba unakuwa na shamba, unakuwa na kiwanda, unakuwa na soko. Maana yake nini? Maana yake mkija kulima zabibu, zabibu ukipanda leo lifespan yake ni zaidi ya miaka 70. Na mimi naiona vision ya Jatu, baadaye vision ya Jatu itaweza kumilikiwa na Watanzania milioni 60. Kila Mtanzania atakuwa mmiliki wa Jatu na kila Mtanzania atakuwa ni mnunuzi wa bidhaa za Jatu anazozalisha yeye mwenyewe. Maana yake utanunua kile ambacho unawaka nacho mwenyewe shambani. Na niwapongeze sana na kuwatia shime. Msikate tamaa. Masuala haya ya hisa, masuala haya ya kutoa, tulikuwa Watanzania hatujazoeshwa hivyo. Kwa muendelee kuwajengea uwezo vijana mbalimbali ili wafahamu kwamba hapo walipo wanaweza kuanza. Leo Singano, toka umalize chuo ungekuwa umekaa unasubiri kuajiriwa kwenye law firm. Leo usingeweza kumiliki hayo mabilioni kwenye soko la hisa. Lakini ndugu zangu, kuliko kutunza kwenye kikoba ambako ukiona kitenge cha wax unaweza kwenda kukivunja, ni bora ukanunua hisa, hisa ambayo inapanda kila siku. Wakati Jatu anaingiza hisa zake sokoni ilikuwa na thamani kama shilingi 400 tu, lakini mpaka jana hisa za Jatu zilikuwa na thamani ya shilingi 600 kama sio 700. Lakini hisa hizo ni za kwetu sisi wenyewe wa Tanzania. Kwa sisi kama mkoa, na mimi nitawashawishi viongozi wenzangu na haya ambayo amenitoa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi tu kwa msimu huu nitaanza kulima hekari 5. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hivi kwa nini kipindi kile naisikia kwa mjomba nisingeanza. Lakini niendelee kuwasisitiza vijana wengi bado ni matomaso. Hayo mashamba ambayo yako umbali kutoka hapa kwenye makao makuu, ni vizuri tukaanzisha shamba hapa makao makuu ili iwe rahisi kwa vijana wengi wanaotoka chuo kikuu cha Dodoma, zaidi ya vijana karibia 4,000 5,000 kwa mwaka, wakawa na sehemu ya kuona na kujifunza kwa haraka. Maana yake ushahidi na uhakika wa kila ambacho umekisema wewe mwenyewe unakiishi. Maana yake ulitoka chuoni ukaanza na wazo, leo hii serikali imelikumbatia, ni wazo lake, na ndio maana tunaendelea kuwaunga mkono ili basi Tanzania hii ambayo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anayoitegemea ndani ya kipindi chake basi iweze kujengwa kupitia platform hii ya Jatu PLC. Na mimi niseme ndugu zangu, fursa imekuja ndani ya siku 7 hizi. Sasa kama wewe bado huamini, wokovu huu pia utakupita. Ukipitwa na fursa hii, kama alivyosema mjomba, utasubiri tena mwakani mwezi kama huu. Inawezekana mwakani mwezi kama huu mimi na wewe tusiwepo. Basi anza leo, lima na Jatu, Uweze kukuza na kuinua kipato chako.